Vitabu na kazi mbalimbali za fasihi. Leo pamoja nami karibu tupite katika uchambuzi wa kitabu cha Passed Like a Shadow ambacho kimeandikwa na Bwana Bernard Mapalala. Kitabu hiki katika chapter ya kwanza tunakuwa introduced kwenye familia ya members watano ambapo tunatambulishwa familia ya bwana mmoja ambaye anaitwa Adieli. Katika chapter hii baba anarudi kutoka huko kunywa mapombe yake. Watoto wanaposikia tu sauti yake wanachanganyikiwa. Mtoto wake wa kiume katika attempt ya kukimbia kujificha anamgonga dada yake ambaye anaitwa Aboki. Anamgonga Aboki na chakula ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya baba yao kinamwagika. Baba yao anamshika Atuoki ambaye ndiye mtoto wake wa kiume, anampiga kweli, utadhani anapigana na mwanaume mwenzie. Na katika kipigo hicho mama yake ambaye anaitwa Amoti anafika, ametoka huko kutafuta maji na ni saa za usiku, anakuta mmewe yuko anampiga mwanaye kana kwamba anapiga mtu ambaye wanalingana. Anaingilia ugomvi ule, lakini hilo halisaidii kitu kwa sababu yule baba anawapiga wote kikatili sana, na baadaye anapomaliza kuwapiga anaondoka anaenda kulala kwa wanawake wake wengine. Kwa hivyo kwenye chapter ya kwanza we are being introduced to Adieli's families, ambayo tunaambiwa ana mke, ana watoto wawili, mmoja wa kike anaitwa Toki na mmoja wa kike anaitwa Boki, lakini pia anaishi na mtoto wa dada yake ambaye anaitwa Viki. So members watano. Chapter 2 tunaona kwamba Viki yule mtoto wa dada yake anakuja na mwanaume ambaye anaitwa Akena, anataka kwamba aolewe, lakini kwa wivu tu Amoti mke wa Adieli anamkataa mwanaume huyo kwamba hawezi akaruhusu mtoto kutoka kwenye nyumba yake kuolewa na mtu kutoka katika kabila lingine. Kwa hivyo huyu jamaa anakatiliwa kwanza na shangazi yake Viki, lakini baadaye Adieli anapokuja kuelezwa juu ya jambo hilo, yeye anagoma, anasema as long as mimi ndiye mwanaume humu naamua ni nani afanye nini. So huyo mwanaume kama ataweza kulipa mahali atakuoa. So yeye anapanga kwamba ziletwe ng'ombe 15, ziletwe hela shilingi 50,000 ambayo moja itanunua back cloth, alafu nyingine itanunua fimbo ya baba, na pia anaomba Keni, anaomba bia kreti mbili na anaomba vitu vingine pia. Sasa katika vitu hivyo Akena anashindwa kulipa na anafeli kumuoa Viki, kwa hivyo ndoa inavunjika. Katika chapter ya tatu tunakuwa introduced kwa Uncle Arali ambaye anawatembelea familia ya Adieli. Anapofika pale Uncle Arali anakuwa amewaletea ndizi aina ya matoke, amewaletea pia na samaki. Sasa anapokuja na vile vitu pale anagundua kwamba hawana hata kuni za kupikia na ni mchana. Sasa anaona watoto hawajala, anawapa tena hela nyingine ili wakanunue kuni. Umeona? Sasa baba yao, baba mwenye nyumba Bwana Adieli anaporudi anakuta watoto wamepika chakula kizuri, anakaribishwa, anakula kwa furaha. Anasikia aibu sana baada ya kugundua kwamba kile chakula kimenunuliwa na mgeni na yeye hana hata hela ya kujaziliza chochote katika hivyo ambavyo vimepikwa hiyo siku. Kimsingi Adieli anaona aibu sana na anatamani kana kwamba angelikuwa tajiri. Katika chapter ya 4 tunakuja kutambulishwa kwa rafiki wapya wa Viki. Yule Viki ambaye katika chapter ya tatu ilishindikana ndoa yake kutokana na mchumba wake kushindwa kutoa mali kubwa iliyokuwa imedaiwa na anko wake. Sasa amepata rafiki wapya Tunsime na Kunihira. Rafiki hawa wanamcomfort Viki kwamba Viki ambaye kwa muda huu anakuwa ana stress kutokana na kuikosa ndoa na yule mchumba wake. Sasa hizo anamwambia bana, sikia, wapenzi ni kama gari. Umeona, unakosa gari hii unapata gari nyingine. So acha tuendelee kuishi na maisha. Hebu niangalie mimi. Huyu ni Kunihira anamwambia sasa Viki, mimi hapa ninaenda na mwanaume yoyote ambaye yuko tayari kunipa hela. So don't worry. So Viki anaingia kwenye tabia mbovu za prostitute, na ambapo anko wake anajaribu kuhoji juu ya tabia hiyo, Viki anampoza kwa kumletea zawadi ya pombe na anampa pia na hela, jambo ambalo Unaona, Adieli ni mtu ambaye ni broke na ni maskini, irresponsible, hana kazi, mlevi muda wote. So vitu anavyopewa na Viki vinashawishika kumdanganya asiendelee kumhoji. Ukienda katika chapter ya tano unakutana hapa, tuna through flashback we are being told about the background of Adieli. Tunaambiwa kuhusiana na background ya bwana Adieli. Hapa ni pale ambapo anakuwa amekaribishwa katika shule ya Kinyamasika Primary School kwenye graduation. Sasa pale kuna watoto wanaimba wimbo fulani ambapo ndo hata jina la kitabu pia linapatikana katika wimbo huu. Hao watoto wanajaribu kuangazia juu ya tabia za watu kupenda sana starehe na kuendekeza sana starehe, na mwisho wanapata ukimwi, wanakufa. Wimbo huo unahoji hivi, ukifa leo utakuwa umeacha umefanya jambo gani la maana, au you will have passed like a shadow, au utakuwa tu umepita kama kimvuli. Wimbo ule unaonyesha kumgusa sana Adieli ambaye hapa sasa tunaambiwa kwamba bwana Adieli hapo mwanzo alikuwa ni mkuu wa shule katika moja ya shule za high school hapo mjini, lakini alifukuzwa kutokana na affairs ambazo alizianzisha na sekretari wake ambaye tunatambulishwa kama Birungi. Hapa huyu alikuwa ni concubine wa Adieli na alimjengea nyumba kwa kutumia hela za shule, kesi iliyopelekea wafukuzwe. Na katika chapter hii pia tunaelezwa kwamba Adieli anaonekana kuumwa TB na anapoenda kupima katika kituo anagundulikana pia ana TB na HIV AIDS, kitu ambacho kinamshangaza. Anapojaribu kushant, kuwaza, to think whom may have infected him, ni nani anaweza akawa amemwambukiza, Adieli anashindwa kuelewa vizuri, kwa sababu Adieli anaonekana kuwa na wanawake wengi ambao ametembea nao, so anashindwa kujua ni nani ambaye amemwambukiza. Katika chapter ya sita tunaona kwamba lile jambo ambalo Uncle Arali aliliongea katika chapter ya tatu inakuja kumtokea Abo Atwooki. Alitabiri kwamba bana, wewe utakuja kuwa mcheza mpira mzuri sana. So baada ya muda fulani Atwooki becomes famous and successful on football game. Anakuja kuwa maarufu sana katika nchi yake. Ni pale ambapo African Cup of Nations ya under 19 inachezwa na anakuja kuwa mfungaji bora katika timu yake na kuifanikisha timu yake kushinda kombe la Afrika, na hapo wanampa jina la utani Fort Portal Bullet, na anapata pesa nyingi sana za kutunzwa, ambapo tunaelekezwa kwamba anaweza kununua nyumba, anaweza kujenga nyumba kwa ajili ya mama yake, anamchukua na dada yake, wanaenda kuishi huko. Sasa kumbuka, baba yao ni mgonjwa na wanamwacha peke yake. Baba yao anajaribu kwenda kuishi kwa Birungi, lakini Birungi anamfukuza na kumtishia kwamba angemuitia polisi. Birungi ana imani kwamba Adieli ana wanawake wengi na ndio wamemroga. You see? Na ni kitu ambacho Amoti pia anaamini kwamba mmewe ana wanawake wengi na wamemroga, ndio sababu amepata slim disease. Wao hawaiti HIV, wanaita slim disease. Baada ya Adieli kuanza kuumwa, tunagundua kwamba these people are ignorant, they don't even know what is HIV. Katika chapter ya saba tunaona kwamba Atwooki sasa maisha ameanza kuzoea maisha ya starehe na anasa, pale ambapo anaenda kumsalimia rafiki yake David, ambako huko anafundishwa kuanza ishu za starehe, kwa sababu mpaka anafika miaka 22 huyu bwana Atwooki alikuwa hajawahi kuwa na kukutana na mwanamke kimwili. Sasa katika miaka 22 anakutana na David. David anamuinfluence kwa kuwa na mahusiano na Eda, na tunaona kabisa David pia anaishi maisha ya anasa akisapotiwa na baba yake David huko Kampala. Licha ya kwamba bwana Atwooki kabla hajaenda dada yake anamwasa kwamba bwana, kuwa makini sana huko, lakini Atwooki anaenda kule anakosa umakini, anakuwa kwenye mahusiano hayo na anaanza maisha ya anasa huko. Sasa tunavyorudi huku kijijini, huku nyumbani, tunakuja kuambiwa katika chapter ya nane kwamba Viki alishaolewa na mwanaume mwingine ambaye kwa kawaida huyo aliolewa bila kupata baraka za wazazi wake walezi ambao mara ya kwanza walikuhamisha ndoa yake. Sasa tunaambiwa ni miaka 10 toka aolewe, lakini hawajapata mtoto kutokana na shinikizo kutoka kwa ndugu wa rafiki, ndugu wa Aliganyira ambaye ni mme wa Viki. Wanaenda kwa mganga kwa ajili ya kupata mtoto. Wanapofika kwa mganga, mganga anawauliza wanataka mtoto gani. Wanapoomba mtoto wa kiume, tunaona anawatamkia hela kwamba inabidi watoe milioni 1, si ndio, au waondoke. Na tunaona kwamba wanagoma kuondoka, inamaanisha wanakuwa tayari kuitoa hiyo hela ili tu wapate mtoto wa kiume. Sasa katika Ile route kwamba wapo pale kwa mganga, tunaona kuna watu wengi wameenda kutibiwa. Katika watu wale ambao wameenda kutibiwa, kuna wengine wanaumwa kitu kinachotamkwa kama slim disease, yani ugonjwa wa kukonda. Sasa hawa wameenda kwa mganga wakitumaini kwamba atawaponya. Sasa mganga anapowahudumia wale ambao wameenda kutibiwa ukimwi, anatumia kiwembe kuwachanja. Anawachanja wale wagonjwa wa ukimwi, lakini anakuja kumchanja pia Viki tumboni na anamchanja na mmewe kwa kutumia kiwembe kile kile, jambo ambalo linawafanya Viki na mmewe wawe infected kwa HIV. Katika chapter ya 9 tunaelezwa kwamba Adieli baadaye baada ya kuzidiwa, licha ya kwamba kuna mwanamke alikuwa ameenda kumwombea msamaha kwa mkewe kwamba wamchukue Adieli ambaye alikuwa anaishi peke yake licha ya kuumwa, lakini mke wake alionekana kuwa na moyo mgumu. Sasa katika chapter ya 9 Adieli alipelekwa kwa nguvu na mashabiki wa Atwoki, wakamwambia bana, Fort Portal Bullet tumekuletea baba yako huyu hapa. Wakamweka tu chumba cha nje, wakawa hawamjali licha ya kwamba watoto wake wanajitahidi kumhudumia, lakini mke wake akawa hataki kabisa kuona wakimjali mtu ambaye alikuwa amewatesa na amerogwa kutokana na ishu ya kuwa na wanawake wengi kuto kuijali familia yake. Chapter hii ya 9 Adieli anafariki kutokana na ugonjwa, lakini pia tunamwona Amoti naye ambaye ni mke wa Adieli naye anaanza kuonyesha dalili za kuumwa ukimwi kwa sababu naye anaisha ghafla. Katika kitabu hiki tunakutana na wananzengo yani watu mamluki wakijadili juu ya Atwoki ambaye hapa sasa wanatupa taarifa kwamba Atwoki huko mjini naye tayari ameshakuwa womanizer, skirt chaser, wanasema like father like son. Wanasema kwamba sasa bwana Atwoki amechukua nafasi ya baba yake. Mara baada ya baba yake kufa atabaki anaipeperusha bendera vizuri ya womanization. Watu hao wanaojadili kuhusu taarifa hizi wanaonyesha nao kuwa ignorant to HIV kwa sababu hata jina la HIV yenyewe hawaijui, wanasema slim disease, na hata kujua kwamba huu ugonjwa unatokana na nini wanashindwa kufahamu, licha kwamba pia wanaonyeshwa kuto kujua vizuri kwa sababu wao wanafikiri kwamba watu maarufu hawawezi wakapata ugonjwa huu wa ukimwi. Lakini zaidi pia wanavyoendelea kujadili inaonekana kwamba wao wanafikiri ugonjwa huu ulileta na Bakombozi, yani wanaongelea Bakombozi Soldiers ni wale wanajeshi wa jeshi la Tanzania ambao walienda Uganda kupigana vita ya Idi Amin Dada. Sasa wanaamini wao ndo waliyekuwa wamepeleka huo ugonjwa, japo wengine wanasema bwana, huu ugonjwa umetengenezwa huko laboratory California na bazungu, kwamba wazungu. Utaona this is barbarism. Hawa jamaa wanaamini, wengine wanaamini kwamba ugonjwa umetengenezwa Ulaya, lakini wengine wanaamini kwamba uliletwa na wa jeshi la wakombozi, Bakombozi Soldiers of Tanzania. Na katika kitabu hiki tunaona kwamba tunaelezwa katika chapter hii kwamba sasa hivi licha ya kwamba Adieli saa hizi ameshafariki na Mutini mgonjwa, lakini Atwoki ametelekeza familia yake na yupo mjini anaishi maisha ya starehe. Viki anakuwa huyu Atwoki anaenda kumtembelea Viki kwa ajili ya kuomba msaada. Viki anamsaidia hela nyingi za kutosha kabisa Atwoki. Amoti Aboki ambaye ndiye dada wa Atwoki. Atwoki sasa ameitelekeza familia yake, amemtelekeza mama, amemtelekeza na dada, yupo Kampala anaishi maisha ya starehe. Viki anamsaidia Aboki hela za kutosha kumsaidia yeye na mama yake, lakini anamwasa kwamba rafiki yangu, mdogo wangu, usije ukawa na wanaume after money because this disease may kill you, na anamwelekeza kwamba wao walikuwa infected walipoenda kwa mganga. Kwa hivyo baada ya hapo tunaelezwa kwamba anaporudi nyumbani huyu Aboki ana rafiki yake ambaye anaitwa John. John anamwalika nyumbani, bana, karibu John salimie, na John anakuwa anamshauri mara nyingi sana anapokuwa yuko alone kwa sababu Atwoki hayupo. John anapomkaribisha nyumbani Aboki, Aboki anakubali kwenda, lakini anapokuwa pale anamhudumia soda. Anapoomba ruhusa kwenda uani, John anamwekea Valium, anamwekea kidonge cha usingizi huyu Aboki. Aboki anaporudi anakunywa ile soda, anaanguka usingizi na anambaka. Asubuhi Aboki anaamka anajikuta yupo uchi kitandani kwa John. Katika chapter ya 9 Tunaona kwamba Aboki amekuwa frustrated sana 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 na ile jambo la kubakwa na John. Anakuwa anaogopa kwamba naye tayari atakuwa ameshaambukizwa ukimwi na ishu ya mimba na nini. Kwa mawazo hayo anakonda sana sana. Katika chapter hii tunaambiwa kwamba Moti mama yake na Boki na Toki ambaye pia ni mke wa Adieli naye anafariki, si ndio? Sasa anaporudi Atuoki kutoka mjini anakuta mama yake tayari ameshafariki na yeye anarudi akiwa mgonjwa hajiwezi. Na hapa sasa anamkuta dada yake naye yupo katika hali mbaya hiyo asiyojielewa, isiyoeleweka, asiyoelewa kama naye ameambukizwa na John au hajaambukizwa. Katika hali hiyo ya sintofahamu, Atuoki yeye anaomba kwamba akaugulie kwa Anko Arali. Anampenda sana Anko Arali na Anko Arali anampenda sana Atuoki. Atuoki, Viki anamchukua Atuoki na anampeleka kule kwa Arali. Arali anafurahi sana kumuona Atuoki, anamwambia bana, my son, my dear son, welcome home. East or west, home is the best. Huyu Arali anampenda sana Atuoki na anamkaribisha vizuri pale nyumbani. Inaonyesha kwamba Atuoki hayuko tayari kuondoka tena hapo, kwa hivyo atafia mahali hapo. Tunarudi tena kwa Viki. Viki baadaye, baada ya wasiwasi mwingi, anaamua kwenda hospitali kupima, ambapo anakutana na bwana Jonathan. Jonathan anampima na anamwambia Viki kwamba bana, hujaambukizwa na ukimwi, pole sana kwa masaibu uliyoyapata na hata mimba pia huna, unakonda kutokana na stress. Sasa punguza mawazo, tulia, lakini ili kukwepa hili gonjwa, embu avoid sex before. Viki anafurahi sana na kitabu kinaisha, tunaelezwa na Aboki anafurahi sana na kitabu kinaisha, tunaambiwa kwamba Aboki anakuwa kwenye mahusiano na Jonathan na wanafunga ndoa. So familia ya watu watano, Adieli amefariki, Amoti mama yao amefariki, Atuoki kaka amefariki, Viki dada amefariki, amebaki Aboki peke yake. So the family is wiped out or the family passes out like a shadow. Sasa tukija kwenye kujadili title of the book, tunasema the book is symbolic. The title of the book is symbolic because it represents something. Passed like a shadow, it represents the action of Adieli's family to pass like a shadow in the earth, kwamba namna familia ya Adieli ilivyopita tu kama kimvuli, yani kama kimvuli vile. Unaona hichi kitabu symbolizes the swept out of Adieli's family. But this title of the book also symbolizes HIV AIDS, which passes in the Ugandan country like shadow, inapita tu nchini ya Uganda kama kimvuli. Watu wanashindwa kucontrol kutokana na ignorance, people fail to control because of yani poverty, kwa sababu ya vitu vingi tu. Unaona poverty inapelekea watu wanaingia kwenye prostitution. Unaona kabisa kwamba ukimwi unawapitia wa Uganda kama kimvuli. Lakini pia title represent lives of Adieli who despite being a headmaster but his life passes like a shadow without achieving anything. Anapita tu maisha yake bila kufanikisha chochote, maisha yanakuwa yamepita kama kimvuli. But also the title of the book symbolizes life of Atuoki, yana symbolize maisha ya Atuoki ambaye naye anapita kama kimvuli licha ya kupata pesa nyingi na umaarufu mkubwa, lakini anapita kama kimvuli bila kuweza kufanya chochote cha maana. Title of the book also symbolizes how HIV AIDS has spared Aboki, namna ambavyo Aboki yani alionewa kama ameonewa huruma au kama ukimwi ambavyo ulimkosa kama kimvuli vile, yani ulimkosa kidogo tu ukampita kama kimvuli bila kum affect. Katika characterization ya kitabu hiki tuna characters wafuatao ambao ni main characters. Kwa mfano tuna Adieli ambaye ni main character, huyu ni baba wa Aboki na Atuoki and he is husband to Amoti, lakini pia he is a caregiver to Vicky, anamlea Vicky ambaye ni yatima. Huyu Adieli lakini pia tunasema tunaambiwa he is an ex headmaster of St. Louis High School, ni headmaster wa shule ya ni headmaster, ex headmaster wa St. Louis ambaye alifukuzwa kazi baada ya love affairs na Birungi na misuse of schools fund. Lakini he is a heavy drunkard and greedy, ni mtu ambaye anatamaa sana na greedy, anatamaa na ni mlevi.
Utaona alipanga ng'ombe yani nje ya uhalisia. Hata leo ukiambiwa mtu anaoa katoa mahali ng'ombe 15, unajua ni jambo la kushangaza sana. Sasa hii ni miaka ya 60, watu wapo wanapita kwenye umaskini. Nchi ya Uganda imetoka kwenye vita, kuna umaskini mkubwa, yeye anaomba ng'ombe 15. Lakini he is hot tempered, ana hasira. Utaona watoto wake wanapomwaga chakula anawapiga sana. He is irresponsible father because he fails to provide his family with basic needs. Lakini pia he is a repetitive womanizer, ni mtu ambaye ni muhuni. Lakini he is a victim of HIV AIDS and he dies, he dies and his life passes like a shadow. Anakufa na maisha yake yanakwenda yanapita kama kimvuli. Lakini pia he is not worth being emulated, hapaswi kuigwa kabisa. Tuna karakta wa pili ambaye ni Amoti. Huyu ni the wife of Adieli and mother to Aboki and Atoki. Ni mke wa Adieli lakini pia ni mama wa Aboki na Atoki. Ni mama wa watoto wawili. She is a very responsible and caring mother, anaijali familia yake na anaiwajibikia. She is very jealous kwa sababu unaona ana wivu, kwa sababu aligomea au alipinga ndoa ya Viki kwa wivu tu bila sababu zozote za msingi. She is tribalist. She is tribalist because she anakuwa anamuita yule mchumba wa Viki ni Mnyamuhanga, anamsegregate, anasegregate watu kulingana na their tribals. Lakini she is revengeful and unforgiving. Utaona kabisa kwamba chapter ya ngapi pale kuna mama mzee kaenda kumwombea msamaha mmewe kwamba bana, hebu sahau hayo, muuguze mmeo, anagoma kumsamehe, na hata watu wanapomleta pale nyumbani anagoma asikae ndani, akaa chumba cha nje. Huyu bwana, huyu mama ni revengeful and unforgiving, yani ni mtu wa anafanya kisasi, ni mtu wa kisasi na hasamei. Lakini she suspected to be unfaithful with her husband, something which is false suspicion. Yani ni kwamba mmewe anamdhania kwamba atakuwa anatoka na mtu mwingine, lakini ni jambo la uongo. She is superstitious, ni mtu ambaye anaamini katika uchawi kwa sababu anaamini kwamba mmewe amerogwa na miongoni mwa concubines wake. That's why he is sick from slim disease. Lakini she is a gossip, ni mbea. Katika chapter ya kwanza page ya 3 tunaona akiwa anamsema mke wa muuza duka. Huyu ni gossip, utaona anacheka ha ha ha. Baadaye utakapokuja kuongelea onomatopoeia unaweza kuongelea kicheko cha huyu mama unapokuwa unaongea. She is a victim of HIV AIDS, also she passes like a shadow. Na yeye kama mke wake anapita anaenda kama kimvuli. Atoki, he is a son of Adieli, ni mtoto wa kiume wa Adieli, who suffers poor upbringing from his heavily drinking and irresponsible rude father. Ni mtoto wa kiume wa Adieli ambaye anapitia malezi mabovu kabisa ya mtu mlevi, katili na ambaye hawajibiki. He is handsome and famous football player, ni mtu maarufu na mchezaji mahiri sana wa mpira. He builds his mother a house, anamjengea mama yake nyumba huko Kachwamba. He is easily forgiving unlike his mother, anasamehe kwa wepesi kuliko mama yake. Utaona katika kitabu wale fans wake wanavyomletea baba yake, yeye anakubali kumpokea, lakini shida inakuwepo kwa mama yake ambaye anaendelea kuwa unforgiving. He is a victim of peer pressure, anakuwa ni mwathirika wa makundi kwa sababu anaathiriwa na kundi la David ambaye anaminfluence kuwa na mahusiano na Eda anayempelekea ambaye Eda baada tu ya mahusiano Eda anafariki kwa ukimwi. Remind you kwamba hata pia familia ya kina Devi nayo ilikuwa wiped out. So anaposema passed like a shadow, hata familia ya kina Devi nayo yote ilipitwa na ukimwi mpaka mfanyakazi wao wa ndani. He has a changing behavior kwa sababu mwanzo alikuwa mtoto mzuri, lakini baadaye anabadilika, kwa hivyo ana tabia ya kubadilika. Ni betrayer and traitor. Alimsaliti mama na dada yake akawaacha, umeona, akawaacha akaenda mjini anakula bata huko hawahudumii. Finally unaona kabisa dada yake mpaka anaenda kuomba msaada kwa Viki. Lakini pia tuna Aboki. Aboki is daughter of Adieli and Amoti, ni mtoto wa kike wa Adieli na Amoti, lakini ni dada wa Atoki, ni dada yake na Atoki. She's a good advisor kwa sababu anamuadvise kaka yake, bana, ukienda huko mjini hebu kuwa makini sana, Watu huko wanakufa, ili gonjwa ni hatari. She is faithful and disciplined. Ni ana imani, ni mwaminifu na ana nidhamu pia, kwa sababu anakuwa virgin until when she reached high school. Unaona, kabla hajabakwa na John mpaka yuko high school bado yeye ni virgin. She is unexpectedly fall into a trap of hypocrite known as Johnny. Anaingia kwenye mtego wa mnafiki ambaye anaitwa Johnny. John anamtriki kwamba anakuwa anamsaidia na kumshauri, baadaye oh, njoo nyumbani unisalimie. Anamwekea Valium kwenye soda na anambaka. She is caring and loving. Unaangalia kabisa anaijali familia yake na anaipenda. She falls in love with Dr. Jonathan. Baadaye anakuwa kwenye mapenzi na Dr. Jonathan na unaona kabisa anakuwa kwenye mahusiano yenye nidhamu. She is forgiving kwa sababu hakulipiza kisasi kwa baba yake wala kwa kaka yake baada ya kaka yake kurudi akiwa anaumwa baada ya kuwatenga kwa muda mrefu. Karakta anaitwa Vicky ambaye ni yatima, she is orphan, na ndio maana analelewa na anko yake ambaye anaitwa Adieli, ambaye she is exploited by Adieli's family. Ananyonywa kwa sababu wanataka kumtumia kwa namna ya kujipatia mahali, she is exploited. Mjomba wake anadai hela mingi nje ya uhalisia. Baadaye she becomes a prostitute temporarily. Baada ya kukutana na Tusime na Kunihila anakuwa ni prostitute kwa muda fulani. Anakuwa prostitute kwa muda mchache tu ndani ya story ya kitabu, and later on she marries Aliganyira. She has no stand, hana self stand, self strong stand. Kwa mfano alivyomleta yule mmewe wa kwanza, angeweza kuondoka tu kwao kwa nguvu akaolewa naye, lakini alikosa kisemo na ikapelekea mkose mpenzi wake wa kwanza. She is a good advisor, ni mshauri mzuri kwa sababu anamshauri Aboki kwamba bana, embu usiwe unawafuata wanaume kwa ajili ya pesa. Tukija kwa character David, utaona kwamba she is a son of rich and important man, boss in government and Kabaka's council in Kampala. Unaona kabisa huyu bwana David ni mtoto wa mtu muhimu sana, kiongozi serikalini, lakini he is Atwoki's friend and university dropout, ni rafiki wa Atwoki, lakini pia aligoma kuendelea na shule. He is a womanizer like his father. Ni malaya kama baba yake. Utaona katika kitabu huyu David na baba yake wote wanakaa wanakula starehe, wananunua makahaba pamoja. He gets HIV and spread it intentionally. Anapata ukimwi na anausambaza kwa kudhamiria. He is a bad advisor, ni mshauri mbaya kwa sababu anamshauri rafiki yake kuanzisha mahusiano na Eda ambaye baadaye anamwambukiza ukimwi, lakini pia naye baadaye anakufa, yeye familia yake yote inakufa kwa ukimwi. Of Adieli ni mchepuko wa Adieli. She is a beautiful and attractive, ni mzuri na anavutia. She is a prostitute and exploiter kwa sababu alimtumia Adieli kupata hela, lakini baadaye alivyo tu mjengea akawa anatumia vile zile mali peke yake, hataki kumshirikisha Adieli. She is ignorant kwa sababu hafahamu naye kuhusu HIV disease, anaita slim, na anagoma kumpokea Adieli kwamba atakuwa amerogwa na wanawake wake wengine. She is a very betrayer kwa sababu amemsaliti Adieli mara baada ya kuwa amemjengea nyumba na ile pale ndo anakaa. Adieli anakuwa mgonjwa, anamsaliti na kuahidi kwamba endapo atamfuata tena atamwitia polisi. Katika kitabu hiki setting, tunaona setting general ni Uganda, lakini rural na urban sehemu zote mbili. Kwa mfano setting za rural zinaonekana kwa kutumia witch doctors, au hawapatikani mjini, wapo vijijini. Lakini kuna issue za spouse beating, kupiga wanawake ni jambo ambalo linapatikana sana vijijini. Lakini unaona kabisa kijiji ambacho anaishi Uncle Harari is living in the village called Ihunga, imetamkwa kabisa. Lakini pia majina mengine ya vijiji, kwa mfano Karambi, Bundibugyo, Karimba, Burungu, haya ni majina yote ya vijijini. Lakini urban setting inaonekana kupitia maishu kama watu, kwa mfano tunaambiwa people like Akena own a garage. Akena mchumba wa kwanza wa Vicky alikuwa anamiliki garage, lakini tukitajua vitu urban centers like Kampala City, towns like Kamwenge, Kachwamba ambako bwana Atoki alijenga nyumba, presence of things like restaurants, bars. This proves about town's setting. Lakini pia tuna presence of commercial sex ambayo ni prostitution. Vitu hivyo vinatuonyesha kwamba hizi ni setting za mjini. Unaona. Lakini katika styles ambazo zimetumika humu, style kubwa kabisa ni point of view ambayo ni third person point of view katika kitabu. Yani mwandishi ametumia all three persons, ametumia nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini at most ametumia third person point of view kwa sababu ni novel. Lakini pia style ya pili utaona there is a frequent use of dialogue, majibizano katika kitabu tu kinaanza. Utaona kuna majibizano baina ya Adieli na mkewe, kuna majibizano baina ya yani watu wengi sana kwenye kitabu kuna majibizano. Lakini pia kunaona kuna the use of soliloquy, monologue, pale ambapo page ya 15 Adieli analalamika kwamba aki, what a pity, I wish anasema this visitor has really caught us when we are dead broke, kwamba huyu mgeni amekuja wakati hatuna kitu chochote, natamani hata ningekuwa milionea. Pale alitumia soliloquy au monologue. Hiki ni kitendo cha character kuongea peke yake. There is a use of songs. Katika kitabu kuna matumizi ya nyimbo. Kwa mfano Adieli katika peji ya 15 anaporudi nyumbani anarudi akiwa anaimba amelewa. Anaimba wimbo akiwa wa taifa wa Uganda huku akiwa amelewa na kitu ambacho kinamfanya ajisikie aibu mbele ya Uncle Harari. Lakini unaona kuna the use of flashback. Flashback tumetumiwa kuelezwa background ya maisha ya Adieli. Hizo mbinu tano zimeonekana kwa wepesi kabisa katika kitabu. Lakini figures of speech ambazo unaweza ukaziona kwenye hichi kitabu inaweza ikapatikana kwa mfano kwenye kuna onomatopoeia. Hii ni mwigo wa sauti kwa kutumia maneno. Kwa mfano utaona anavyopigwa Amoti katika peji ya 4 analia ui ui, that is onomatopoeia. Lakini pia wanapokuwa wanafanya umbea wanacheka ha ha ha, peji ya 7 pale. Lakini kuna reiteration, huku ni kurudia rudia kitu, the repetition of something which have already been said, usually to emphasize. Kwa mfano watoto wanavyompokea Uncle Harari katika peji ya 14, Uncle Harari, Uncle Harari has come. Unaona wanarudia rudia lile jina. Kwa hivyo unaona hiyo inaonyesha kwamba hiyo anaonyesha tu emphasis, ni repetition. Lakini repetition nyingine page ya 3 anavyokuwa analia Amoti anavyopigwa, anasema I really regret, I really regret, I really married a pig. Mimi najuta, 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 nimeolewa na linguruwe, anavyokuwa anapigwa na yule mmeo. Lakini kuna the use of metaphor. This is comparison of two unlike things by not using conjunctions. Ni matumizi ni kufananisha vitu viwili visivyoendana au fanana bila kutumia viunganishi. Kwa mfano kwenye page ya 3 Amoti anaposema I have married a pig, nimeolewa na nguruwe, ile pale ni metaphor. Lakini kuna personification ambayo anasema money will kill you, yani kwamba bana hela zitakuua. Hapa ni pale ambapo Vicky alikuwa anamshauri Aboki kwamba bana usipende hela, money will kill you. Lakini pia kuna barbarism. Barbarism, the use of words like bazungu, the use of words like bakombozi. Kwenye pale chapter ile ambapo walikuwa wanaongelea juu ya nani aliuleta uzungu, yani bazungu anamaanisha wazungu, white people, na bakombozi anamaanisha jeshi la wakombozi lile la Tanzania. Sasa hii ni barbarism kwa sababu amechanganya lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Lakini kuna maneno kama matoke, waragi, ubora. Haya ni maneno ambayo yapo kwenye lugha za Kibantu. Matoke ni ndizi Bukoba, au ukienda Mbeya wanaita matoki. Mbeya, nyanda za juu kusini huko. Lakini pia tuna symbolism ambapo neno pig imetumika kama a useless man, neno slim imetumika kuwakilisha HIV AIDS. Katika kitabu hiki themes zilizoonekana kuna AIDS pandemic ambayo ndo main theme, na kitabu hiki kimeandikwa specifically ili kutufundisha juu ya mambo ya usuyo ukimwi. Ukiangalia katika kitabu unaona kuna characters wengi sana, they are dying because of HIV. We are being shown to how HIV is spread. We are being shown how HIV AIDS kills. Tunaonyeshwa katika namna mbalimbali ambazo HIV inasambaa na namna inavyoua. Lakini kuna infidelity au womanization. Hapa tunakutana na Devi Tunakutana na David's father, tunakutana na mtu kama Atwoki naye baadaye alikuja kuwa womanizer. Tunakutana na mtu kama John. Wote hawa unakuta ni womanizer, lakini Adyeri as a main character anaweza kaibeba hii theme vizuri kabisa being a womanizer. Prostitution hapa tunakutana na watu kama Tusiime, tunakutana kama watu na Viki, tunakutana na watu kama Kunihira. Wote hawa wanatumia sex vibaya. This is prostitution. Ni umalaya. Kuwa na affairs, love affairs we see many people for economical needs, we call it prostitution. Lakini kuna pia pressure and influence, influence kutoka kwa marafiki. Tunaona Viki alikuwa influenced na Kunihira na Tusiime, lakini tunaona kwa mfano pia pressures, Atwoki alikuwa influenced by David, lakini we can see pia kwenye masuala ya pia influence, Adyeri naye alianguka mikononi mwa Birungi baada ya seductive approaches ambazo Birungi alimfanyia. Kwa hiyo nayo hiyo ni pia pressure, kuvutwa tu na makundilika. Pia unaenda kuna issue ya ignorance and superstition, ujinga na kuamini katika uchawi. Hii inaonekana kupitia characters kama Amoti. Amoti anaamini kwamba mmewe amerogwa, yani kupata HIV amerogwa. Ignorant pia tunaiona kwa Birungi ambaye naye anaamini ukimwi pia ni kurogwa, lakini pia ignorant tunaiona kwa Waganda wote ambao wanaamini pia kwamba ukimwi hauwezi kuwapata watu maarufu na hawajui hata proper name of HIV, they call it slim disease, yani ugonjwa wa kukondesha. Lakini kuna theme of poverty, we can see people like Kiviki, Tusiime and Kunihira are forced to engage in prostitution as a result of poverty. Lakini pia tunaona kabisa Aboki anaingia kwenye mtego wa John katika ile ile nayo akiwa katika suffering of poverty, kwa sababu John anakuwa anampa financial support kwa anamwamini, lakini baadaye anabakwa. Lakini pia kwenye issue ya poverty tunaona familia ya Adyeri is so poor, na watu wengine pia ndani ya Uganda katika kitabu hiki wanaonyeshwa wanasuffer na poverty. Lakini kwenye conflict tunaona pia theme ya conflict imeonyeshwa kupitia conflicts between different people in the book. Kwa mfano tuna family conflict, Adyeri with his wife, Adyeri na mkewe kutokana na kupiga sana watoto. Lakini pia ukienda mbele utakutana na conflict between Vicky and her husband relatives. Utaona kuna mgogoro kati ya Vicky na ndugu wa mmewe juu ya kwamba kwa nini Vicky hazai mtoto. Lakini tuna interpersonal conflict. Interpersonal conflict ni pale ambapo Aboki anakuwa na mawazo mengi sana. She is very frustrated after being raped by John, kwamba hivi na mimi nimeambukizwa kweli na mimi nakufa. Interpersonal conflict pia linapatikana kwa Vicky ambaye yeye pia anakuwa anapata shida pale ambapo her uncle mistreats her, na ndio maana anakimbia, anaondoka, anaenda kupata comfort huko kwa marafiki ambao baadaye wanamsababishia kuingia kwenye prostitution. Tuna parents influence on their children, ni theme kubwa sana ambayo inaonekana kupitia wazazi kama David's father ambaye anainfluence mtoto wake kuingia kwenye prostitution. Lakini tunaona kwenye kuna theme ya position of woman. Position of woman hapa wanawake wameonyeshwa kama portrayed as tools of pressure by men, ni vyombo vya starehe. Unaona kabisa mtu kama Boki anakuwa anatumiwa kama chombo cha starehe na John, Eda anatumiwa kama chombo cha starehe na Toki, Birungi anatumiwa na Adyeri, David anawatumia maprostitute wengi, bila kumsahau baba yake. Women are portrayed as prostitute. Hapa tunakutana na Viki, Kunihira na Tusiime, hawa wanajiuza kabisa eh. Tunakutana pia women are portrayed as weak and have no say. Vicky anashindwa kufanya maamuzi juu ya maisha yake, anamsikiliza anko wake kwamba hivi viumbe ni dhaifu katika kufanya maamuzi. Lakini katika kitabu hiki tunaambiwa women are portrayed as superstitious, wanaamini katika uchawi. Hapa tunaonana na Amoti na Birungi. Lakini pia tunakutana na women as portrayed as jealous people. Kwa mfano Amoti ameonyeshwa kama mtu mwenye wivu baada ya kupinga ndoa ya Viki kwa misingi tu ya wivu bila sababu zingine zozote. Lakini pia A woman as portrayed as parent and caretakers, utaona namna ambavyo Amoti anaikea familia yake. Woman is portrayed as betrayer, wasaliti. Kwa mfano utaona katika kitabu hiki Birungi amemsaliti Adieli na kumcheza out from the house which he builds himself, nyumba aliyoijenga yeye mwenyewe lakini anamfukuza. Women are good advisors. Utaona Vicky anamshauri Aboki kwamba asiwe after money, money inaweza ikamuua, lakini pia Aboki anamshauri kaka yake Atoki awe makini anapoenda huko Kampala. Lakini pia women as responsible people, utaona Aboki anamkea mama yake mpaka anafariki na anamkea na kaka yake pia bila hata kulipiza kisasi. Kuna influence of money, utaona kabisa Atoki amebadilika kutokana na influence of money. Themes nyingine ni responsibility, kukosa kuwajibika, tribalism, ukabila, bride price, masuala ya mahari, Viki ambavyo aliambiwa hataolewa bila mahari. Tuna spouse beating, yani kupiga wake, wife beating, utaona kabisa Adieli anapiga mke wake. Kuna stigmatization. Stigmatization ni kugandamizwa. Utaona katika kitabu tabaka la watu wa chini linagandamizwa sana. Kuna ishu ya usaliti na message katika kitabu hiki tunaelekezwa kwamba we should spread education about HIV AIDS. Tunatakiwa tusambaze elimu kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi. Tunatakiwa tutumie vyombo vya habari pia kuelimisha watu. Katika kitabu hiki tunaambiwa pia family conflicts and poor upbringing may create detrimental future for the children, itasababisha future mbovu kwa watoto. Lakini tunaona kwamba watu inapaswa wawe na wapenzi, wawe na ni waaminifu katika maisha yao na wa avoid kuwa na wapenzi wengi. Tuna message nyingi sana. Relevance of the book. The book is very relevant to our today's society kwa sababu haya yanayotokea yanatokea pia. Poverty, HIV AIDS, ignorance, prostitution, womanization ni vitu ambavyo vipo sana. Karibu sana Tingatinga Channel, usiache kusubscribe na kucomment kwa sababu hiyo ndio namna pekee ambayo unaweza ukaonyesha ishara ya support kwa kile tunachokifanya. Asante.